Sema mimi namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Afya kwa kuliona hili kama ni mojawapo ya changamoto za taifa. Unajua miaka ya nyuma niwakumbushe, tulikuwa tunakufa sana malaria. Lakini sasa hivi it's very unlikely kusikia mtu ameondoka na malaria. Kwa nini nimezungumza malaria? Vipaumbele vimekuwa vikiongezeka kadri zile uwezo wa kiuchumi wa nchi unavyoongezeka, na tunafikia magonjwa hata yale ambayo zamani tulikuwa tunaona kwamba sio ya umuhimu. Kwa sababu tumeshajiweka vizuri, tumejijenga kiuchumi, sasa tumefikia uwezo wa kusema tunataka kudili pia na magonjwa ya akili. Kwa sababu tumefikia hivyo kiuchumi, lakini pia na need, uhitaji umeongezeka. Sasa hivi maisha yetu yamekuwa spidi sana. Na ile spidi ya maisha inafanya watu wengi wanachanganyikiwa, wanatembea na mtu unamuona mzima lakini mwenzako hayuko sawa. Kwa hiyo mimi nimeshukuru sana kwa Mheshimiwa Waziri kulizungumzia hili. Kwanza linapunguza ile unyanyapaa. Ugonjwa wa akili ni magonjwa tu kama magonjwa mengine. Kwa hiyo tunashukuru sana kuliona Mheshimiwa Waziri kuliona na kulizungumzia, na tunafikiri nalo ni kati ya vitu ambavyo vitaimarika ndani ya miaka hii 5 inayokuja.